Kuwa na ulemavu sio kutojiweza hata katika michezo. Washiriki hawa katika mashindano ya vinyoya, yani badminton, wamejumuika kutoka mataifa manne barani Afrika na kubuni timu za mseto miongoni mwao. Kwa mfano, utamkuta Mkenya akiwa katika jozi na Mganda, huku raia wa Nigeria akiwa na yule wa Misri. Hiki pia ni kielelezo cha kujenga udugu, pamoja na kwamba wanadhihirisha kuwa wana afya katika miili yao na wako makini kutenda kama wale wasio na ulemavu.
Mwanzo mchezo inasaidia ile kimwili, ile fitness inasaidia. Kitu ya pili inasaidia katika akili, ile decision making. Kimoja niliwaambia kuna ile kushinda na kupoteza. Lazima kwanza ujifundishe kupoteza. Ukishajua kupoteza, sasa itakuwa ni rahisi kuja kujifundisha kushinda.
Mchezo huo kwa upande wa walemavu umeanza kuwa maarufu katika mataifa kadhaa. Nchini Kenya ulianzishwa miezi miwili iliyopita, lakini wachezaji wake wameweza kujikakamaa vilivyo wakicheza na wenzao waliowatangulia kama Uganda, ambao ni wenyeji wa mashindano ya kimataifa ya mwaka huu.
Huu mchezo unanivutia kwa sababu unafanya watu walemavu wanaweza kujitokeza, waweze kujionea kuna michezo mingi sana ambayo wanaweza fanya kuliko kujificha manyumbani ama kusikia aibu kukaa hapo. Kwa sababu ile ukijiamini ndipo unaweza kucheza huo mchezo. Kwa hivyo mimi najiamini na najua naweza.
I like this game because it's a personal game. It's not for the team. What brought me to be number one in Africa because I participate very well and I have more points than others.
Washiriki wanaelezea kuwa si rahisi kuamua kucheza ukiwa na ulemavu. Unahitaji kupata hima na pia kuondokana na unyanyapaa, ukijua kwamba ni kwa manufaa ya afya yako na pia kuwa na fursa kutangamana na watu wengine.
Mchezo wa badminton ni mchezo moja ambao unatupa changamoto kwa sababu sisi ni walemavu, lakini imetusaidia kwa sababu kila mtu anaweka bidii awezavyo hata katika ile hali ya ulemavu.
Kwa sasa ni wale walio na ulemavu wa viungo ambao wanashiriki katika mashindano hayo ambayo fainali zake zitafanyika mwishoni mwa wiki. Hapo awali mataifa mengine 6 kutoka Ulaya na bara Asia walishiriki katika mashindano hayo ya kimataifa yaliyojumuisha nchi 13. Kabla ya kuja Uganda, mashindano ya kitaifa yalifanyika ili kuwapata wawakilishi wa nchi hizo.